Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa kimataifa ni kati ya Madagascar dhidi ya Tanzania, mchezo wa kuwania kufuzu au kutafuta tiketi ya kushiriki mashindano ya kombe la dunia kwa mwaka 2022, mashindano ambayo yatafanyika nchini Qatar. So kupitia Group J leo michezo ilikuwa ikimalizika na mchezo wa mwisho Taifa Stars wameumaliza dhidi ya Madagascar, na mchezo ukimalizika kwa kufungana bao 1-1, na bao la Taifa Stars likifungwa na Simon Msuva dakika ya 25. Mara baada ya matokeo hayo, Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, badala ya kuandika kile kinachohusiana na matokeo yale, yeye kaamua kuizungumzia Simba. Kaposti picha au video ambayo inaonyesha bao ambalo walifungwa Simba katika mchezo mwingine wa kombe la klabu bingwa mkondo wa pili, ni kati ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kupokea kichapo cha magoli 3-1. Na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: binadamu tumeumbwa kusahau, na huu ndio ukubwa wa makolo tunaotambiwa nao mtaani kutwa kucha. Kulevo aggregate ndio makolo mulibwanji au mambo ndivyo alivyo. Ameyatamka hayo ni mara baada ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Madagascar. Unahisi hiki alichokisema kushindwa kuzungumzia matokeo ya Stars, lakini akaizungumzia Simba. Na tukiangalia aliposti kikosi akawatakia kila laheri, na kila baada ya matokeo yanapopatikana huwa anaandika chochote, lakini badala yake ameandika kuhusiana na Simba kutolewa katika kombe la klabu bingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Nadhani tunafahamu kuhusiana na jambo hilo ambalo lili happen na Simba kuondoshwa katika mashindano ya kombe la klabu bingwa kisha wakapelekwa upande wa kombe la shirikisho. Je, kwa matokeo ambayo wameyapata leo Taifa Stars ya kutoka draw ya bao 1-1 dhidi ya Madagascar, utakuwa na maoni yapi? Lakini pia na haya anaendelea kuyazungumza Haji Sunday Manara juu ya Simba. Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.